Don't tell me to look for my son because I am not the one who sold that house to you.
Let's meet in the court. Tupatane kotini mzee.
You are going to look for that Mike.
I cannot.
Umepigia Mike kutoka mzee kwa hapo jana usiku.
Umesikia? Yeye ndiye alikuuzia nyumba na
I cannot.
Ulipigia Mike?
wewe ndio unafaa kumtafuta.
I cannot.
Ulipigia Mike?
Yes.
I cannot even call Mike because Mike tulimalizana na yeye vizuri legally.
Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nilikosea. Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, si unisikize. Si unisikize, si unisikize.
Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Si unisikize.
Ngoja, ngoja.
Kosea mzee.
Nikusikize nini?
Mzee, nimesema
Nimekupata katika nini?
Ah, sio hivyo.
Ah, nimekupata.
Sio hivyo.
Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii.
Sio vile umeona. Si unajua
mzee, ni yeye ndo aliniforce.
Nataka just stand here.
Ni yeye ndo aliniforce aki. Mimi sikuwa nataka, ni yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Bibi yako wapi?
wacha anakuja.
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa na force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Alikuforce. Eh?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku ingine njema, tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa hivi tuko na mzee Baba Mike na tuko hapa na mgeni ambaye watu hamjui ni nani, lakini tutaweza kumjua kwa pamoja. Jana kumekuwa na issue imetokea na mzee akanipigia simu. Hiyo ndio kitu imetukalisha hapa. Mzee alinipigia simu asubuhi, imekuwa kitu saa 12, akaniambia kwamba Binai, nataka tuweze kupatana tena kwa sababu tulianza hii safari na wewe na ningependa tena tuweze kupatana ili tujue venye tunasuluhisha hii maneno. Akinipigia simu nikifika sikumpata kwake, nilimpata kwa petrol station fulani hapo akiwa kwa gari yake hapo, na kuna mengi yenye alinielezea. Baada ya kunielezea, mi nilichukua nafasi yangu kwenda kuelekea mpaka kwa nyumba yake, na nikifika kwa nyumba yake mtu nilipata ni huyu madam. Kufikia hapo ningependa kuwapa nafasi wenyewe waweze kujiongea, waelezee ni nini ili happen kufikia hapo mpaka tukapata madam pale kwa nyumba. Tuliweza kuongea na madam hapa kwa heshima zangu nikaongea na yeye, lakini ikakuwa hatukumaliza vizuri na nikaweza kupata namba yake, nikamwambia tutafanya meeting tuweze kupatana mahali ili tuongee kwa pamoja. Hakuwa mtu wa kuwa tayari kuongea na mzee, hakuwa anaelewa kabisa, lakini nimemwongelesha akanielewa. Ndio maana tuko hapa, tunataka tuzungumze kuhusu hiyo maneno, tujue venye tunasuluhisha. Ya mzee uko aje?
Mimi niko salama. Nashukuru Bwana. Tangia jana wakati tulivurugana huko na kijana, mimi nilitoka hapo nikaenda mahali nikakaa chini kutuliza ile ya kawaida ya wazee.
Yeah.
Nikachukua huko kwa club nikaenda nikapimisha kanyama, ndio kwanza hiyo mawazo i cool down. So nikachomewa kanyama hapo, halafu nikaenda nikaitisha kinywaji, nikakaa nikakaa, kanyama kakakuja nikakula, na pale nilikuwa natoka kitu saa 5 hivi na saa 5, sababu sasa mimi nilikuwa najua kwamba niko na mali na hata nikitoka usiku na niko na gari hasina masaa, kwa hivyo naweza enda masaa yote.
Wewe ni mwanaume.
Mi ni mwanaume tena, unajua pia mi ni mwanajeshi, kwa hivyo hakuna kitu naweza ogopa.
Yeah. Kabisa.
So kutoka hapo ndio nikaingia kwa gari nikaenda nikielekea kwa nyumba yangu. Na sasa venye nilifika mahala pale, mi nilienda nikakuta nyumba imefungwa. So kwanza nilishangaa na nikastuka, ni nini ama ni nani anaweza kuwa ameingia ndani ya nyumba amefunga.
Hiyo masaa ilikuwa saa 5 sasa ukirudi kwa nyumba.
Sasa sababu nilipitapita kidogo, ilikuwa kitu saa 6 saa 7 ikielekea hivi.
Saa sita saa 7.
Sababu saa 5 hivi na kitu madakika huko ndio nilitoka pale kwa kutuliza pale, nilikuwa nimetuliza. So kufika hapo ndio nikaona madamu mwingine akatokezea kwa nyumba akaniuliza ni nini nahitaji, na sababu ilikuwa usiku, yeye alipiga kelele kidogo, alafu mimi ikabidi nishuke. Sasa nikienda kushuka, ndiye alikuwa ananiambia kwamba huku ni kwangu na mimi sikujui, so ikabidi mimi nishuke, hii mambo nisuluhishe kesho. Nikarudi kwa gari, nikachukua gari nikaenda kwa petrol station na nikatuliza mahala pale, sababu sasa singelala kwa gari, ilibidi nitafute ka nyumba nilale, alafu ndio asubuhi kukucha nikuje nijue venye tutasuluhisha na nikijua ni nani ambaye ako ndani ya nyumba yangu.
Sasa ulilala hapo.
Yes.
Okay. Madam, habari yako?
Mzuri sana.
Naitwa nani tafadhali?
Naitwa Engineer Mary. Jana usiku there is something that happened.
Kuna mtu alitokelezea na akaanza kugonga gonga kwa mlango wa nyumba yangu, and it was a bit very very late, around midnight and past midnight. So wakati nilifungua nikapata mzee anagonga akisema huku ni kwake, and I just wondered huyu ni nani? Nikamuuliza, kwako namna gani? Akaniambia huku ni kwangu sababu nilimwacha kijana wangu wapi? Hapa, mimi nikaenda kazi zangu US. So me, I had to tell the man that I'm the one who bought the house. Akasita sita, akapiga makelele kidogo. So I had to produce the photocopy of the papers. I threw them over the window. Then the man took them na akasimama hapo, nilikuwa namwangalia tu nikiwa huko juu kwa bedroom. So the man moved away na akaenda. So in the morning I went and reported the case to our nearby police station, and I also called my lawyer. So from there I was given the OB and I went back in the house. So that is when you called me and you came, we talked. And the moment you asked me to meet you, I was afraid because I never knew the man. I only know Mike and his wife who sold the house to me. So I had to call my lawyer. I had to call the survey of the location, the block of this land, so that he can affirm that I am the owner of the land. Yeah.
Okay. Mzee, sasa hii maneno. So huyo mtu mwenye unaongelea ni mzee ambaye alikuja pale ukamrushia hizo papers.
Yes, is this man? Yes.
Ni mimi unaongea mambo yake. Mimi, mimi sio the man.
Yes, this man.
Mimi ndio mwenye nyumba.
I'm the owner of the house.
So mtu mwenye alikuuzia nyumba ni Mike.
Mimi ndio mwenye nyumba.
Mike and the young lady, and I have the original documents. These are my papers. This is the original payment which I did through via Cooperative Bank. And this is the copy of the title deed that I was exchanged. We did the search from the Ministry of Lands, and the transfer was given to me, and I was able to pay. So I am the owner of the land. So go question your son and the wife who is the owner of the land, because I'm the legal owner of this land.
Lakini sasa huwezi sema nyumba ni yako. Mimi ndio mwenye nyumba.
What's the proof?
Unasikia?
Let me call my lawyer.
Mimi ndio mwenye nyumba na kutoka hapo mpaka huko mwisho, huko kwote ni kwangu.
I am the owner of the house. Give me a proof that you are the owner of the house.
Sababu mimi niliacha nyumba miaka 2 ikijengwa.
Can you produce the legal document that shows that you are the owner of this land? I am the owner of this land.
Sasa wewe hakuna kitu utaniambia sababu mwenye alikuuzia mimi sitaki kujua.
What you can do, Mzee, what you can do, you can only swallow your pride.
What I know, what I know. Umesikia?
Produce the papers that Yes, swallow your pride, Mzee.
You don't tell me that I swallow my pride. Don't tell me that I may swallow my pride.
There is nothing you can You know where you're supposed to go.
I know the legal the legal process. What what I'll do.
You know where you're supposed to go.
Umesikia?
Where you're supposed to go to prove your
Okay,
Mimi kulala nje na niko na nyumba na nimejenga, hiyo hiyo ni abnormal.
Go and prove your ownership. Go call Mike and
So,
Umesikia?
his wife to prove the ownership of the land.
mzee,
I am the owner of this land.
Sasa hiyo kitu hiyo sitaki kusikia.
And the house.
So nani, madam, madam, Unaona nimekupigia simu kwa heshima zangu, nimetaka tuweze kupatana hapa tukae chini, tuzungumze ili tuweze kujua hii maneno tunasolve aje kuliko labda vitu za kugombana hapa na pale, hapana, si ndio?
Hiyo sitaki kusikia. Sawa.
Yeah, sasa nikuulize, we uliuziwa nyumba ama uliuziwa land yote full? Kwa sababu land ya mzee hapo yenye alikuwa ananionyesha, tulikuwa hapo na venye nilikuwa nimekuelezea asubuhi kabla hujaenda kwa nini. Nilikuwa nimekuelezea hii, tulikuwa hapo na kesi ilikuwa hapo ilikuwa ya kijana ya mzee Mike mwenye alikuuzia nyumba na bibi yake.
Huyo alikuwa bibi yangu, akachukuliwa na kijana yangu. So the process that you
Sasa
So go solve your family problems.
use.
So don't plug your own problems into my business.
That's not my family problem. That's my property.
Those are your family problems.
And I will get it back.
I don't dare me, mzee.
I will get it back.
Don't dare me.
It doesn't matter.
Go to the legal
It doesn't matter.
Alikuuzia nyumba,
use the legal process.
Umesikia?
Go back to the
alikuuzia nyumba ama na land
Hey.
legal process.
yote?
Then prove to me that you are the owner of the land.
I am the owner.
But I am the owner.
I am the owner of that house.
Ah, usinitishie mzee, usinitishie.
Even I know. Even the people who are around there, they know that that's my plot.
Shida zako, don't transfer them to me.
Umesikia? Sio shida. Mwenye alikuuzia mtajua venye mtafuatana.
Sawa.
I am the owner. Prove this to me. These are my legal documents.
These things will be over.
That is my business card with my numbers.
It will be over because that I know you are not the owner of the house.
Yes, call me whenever you need me. Call me, Mzee. Whenever you need me, call me.
Umesikia? That plot from that far.
Those are empty words. Those are empty words.
Not empty words.
Uliuziwa nyumba peke yake ama hiyo ploti mzima mpaka mwisho?
You cannot, my friend, you cannot build a house on air. So I had to acquire the land first. I bought it. I paid the payment slowly by slowly as I waited for Mike and his wife to vacate from the place because they asked me humbly that they wanted a bit of time for them to prepare to vacate. And since I was not around in Kenya, I was working away in UG. That is where I had a site where I was working. So because I never needed to use the house immediately, I waited for Mike and his wife to remove all the things such that I can buy new furnitures and everything to put back in my house. So, and the moment I finished paying the little payment that was remaining, I called my lawyer. I called the surveyor of the place. We went to the Ministry of Land. We took a search. We were given 2 weeks to wait. And from there, the payment proceeded via Cooperative Bank. What's my problem?
I'm telling you, my friend, you see all this English, the conmans and the conmanship, they normally use a lot of English. But what I will do, I'll try to do the right legal process. Yeah? And I know that my properties will be back. Yeah? So what I know, this property, the plot, that land belongs to me. Not only the house. That land, the whole of that land belongs to me. So there is nothing that you can tell me that the house belongs to you.
There is no, Mzee, I just, with all due respect, do your due diligence. Let's meet in the court because I see my time is running out.
No problem, no problem.
And my time, I cannot brag over this.
But
Eh? My time is running out.
I know what I will do because you have your lawyer. Eh? Me too, I have the lawyer.
Go look for yours. Eh?
I will use everything and I will use my force together with my force and I will get back my land.
Yeah. Use all the resources. Go back to your son, Mike. And my time is out. Kindly, my time is out.
No problem. No problem. No, sit down.
Let's meet in a court.
Ulifanya payment yako mwisho lini?
My last payment, I did it around last week.
Last week.
Last week, but the others I had been preparing myself to the man who was making my furniture. I had paid earlier before. Meanwhile, I was waiting for Mike and the wife to move out. Yeah.
That last week was the war, the time my son was there with my wife. So what she's speaking, I don't know. And the process that she has been paying the house, I don't know. And I don't want to know because I will follow the legal process and I'll get back my house. Everything that belongs to me, I'll get it. Yeah, no matter what.
Don't look at me as if I'm just only young.
No problem.
I know what I'm doing.
No problem.
And you cannot acquire.
I've dealt with many women, many women.
You cannot acquire what is mine. You cannot, despite the fact that you're saying I must be a con woman, I'm not.
Even the one that has, even the one that has transferred your property to me.
And I will, for your information, I'll never be. Go teach your son.
No problem, no problem.
Go teach your son.
I'm telling you, the same woman who transferred my property to you, yeah, she's a con woman.
Go look for them. And the wife, and the wife, and the wife, I'm not. I am not.
She's a con woman, and you are friends, and that friendship will be cut off.
I am not.
I'm telling you.
I am not. I am a career woman. I have a lot
No problem. I know.
Okay.
to do. My time is out.
What I can tell you, madam, ni utafute Mike tafadhali. Umeongea na Mike kutoka uingie kwa hiyo nyumba jana?
This is my house. That is my house and will ever be my house because I've acquired it legally. So let the man or the father to Mike to go and look for Mike and the woman.
I will not look for the Mike because Mike was the one who sold that house to you. That was my house. That's my property. And you are going to look for him.
I have the legal documents.
Mzee, documents uliacha ukienda kazi uliacha wapi?
Zote zilikuwa na kijana yangu. Yeah. Mi nilitoka foundation ikiwa chini. Yeah.
So hakuna venye ningeenda na foundation.
Madam, tusiweke hasira tafadhali. Hii ni maneno ya kuongea.
This is my sweat. You know, Mzee is coming to me as if I am a con woman.
Hakuna sweat. Hakuna.
Eh? There is no way we can bring peace while the man is not in peace. At peace, eh? So let the man cool down first. We sit and we have a dialogue as grown-ups. Failure to that, go look for your son. Nothing more.
Kuna mahali kuna semango ya kwamba kuna wale ambao watakuja kuvuna mahali ambapo hawajapanda. She's one. And I know.
I'll never be.
She's one of them.
I work for myself.
And I know.
I am a career woman.
We are going to get to the bottom of the matter.
I am a career woman. Go fix your family.
Bottom of this matter. We are going to get it.
Go fix your family.
And I know. I'm going to get back my house.
Stop bragging your own problems into my life.
My properties will come back. It doesn't matter. It doesn't matter what process I will use, but what I know, I'll get back my properties.
Let's wait and see.
Yes.
I am the legal owner of the house.
I know. I know. My friend, you see what my son has done? Yeah? I told you. The same thing which happened there. That small plot. They came with my ex. This now, they have already sold my house.
So mzee, kutoka urudi hujai confirm ni documents zako?
Sijawahi confirm. Yeah, sababu nilikuwa najua kwamba kila kitu iko sawa. Kila kitu iko intact. Na uwezi jua kama kitu chako kimeuzwa kama hujaanza kuona mambo ikitendeka hivi.
Hujai uliza?
So wakati niliwakuta na nikawafukuza, mimi nilikuwa najua kwamba same same house na property ni yangu bado. Lakini sasa nimeanza kufikiria.
Tukitoka pale jana after Mike amekuwa pale na huyo mtu mwenye alikuwa pale kwa foundation, ulimuuliza about documents?
Sikumuuliza mambo ya document sababu nilikuwa najua kila kitu iko sawa.
Ungemuuliza mzee. Ungemuuliza.
Unajua mambo iwezi ingia ndani ya akili yako ukiwa na hasira kwanza. Sababu hakuna kitu ilikuwa imetendeka kwa nyumba. So singefikiria kumuuliza mambo ya document. Eh? Ile ambayo nilikuwa najua kwamba inaleta shida ni ile plot. So hiyo ndio nilikuwa nataka kwanza kushughulikia, sio nyumba. So saa hii tena nyumba ndio hiyo wameuza. Unaona sasa? Kwa hivyo sasa hii ni mambo ambayo itabidi nijue venye nitafanya na venye nitasaidika, ndio vitu zangu zote zirudi kwangu. Haijalishi ile pesa ambayo wametoa. I have money. I have money.
So madam, umesema una work.
Kindly wait for me. Just for about 45 minutes. I'll talk back to you. I'll call you back. Sorry?
So madam, umesema unafanya kazi Uganda.
I'm an international engineer.
Okay.
Yeah?
Hey. So hii maneno unaona aje? Tutafutane na Mike tuongee ili tuweze kujua venye inaisha.
Let the father first go look for Mike and the family.
Sababu
And from there, let the man go back to the legal process or look for his rights in the court.
Don't tell me to look for my son because I am not the one who sold that house to you.
Let meet in the court. Tupatane kotini mzee.
You are going to look for that Mike.
I cannot.
Umepigia Mike kutoka mzee kwa hapo jana usiku.
Umesikia? Yeye ndiye alikuuzia nyumba na yeye wewe
I cannot.
Ulipigia Mike?
ndio unafaa kumtafuta.
I cannot.
Ulipigia Mike?
Yes.
I cannot even call Mike because Mike tulimalizana na yeye vizuri legally. So from there, the lawyer signed and everything was transferred to me. You have the papers. Why look for Mike again?
You have to look for him because he's the one who sold that house to you.
I can't. The only thing that I will do, I'll go back to the court, to the regional commander. I get a letter that keeps you out of my belongings, out of bounds.
There is nothing that can go like that. Hakuna kitu kama hiyo inaweza endelea.
That is what will happen.
Because I know I'll use any kind of measures and I'll get back my plots.
Those are mere words. It doesn't matter whether you're a commander or who.
Yeah.
But when the law comes, it neutralizes everything.
It doesn't matter. Saizi hata kuongea na wewe, I'm wasting your time.
Keeps everything neutral.
I'm wasting my time.
I am the owner.
I'm wasting my time.
I'm the owner of the land.
Because Umesikia?
Madam, allow me.
The owner of the land.
I'm wasting my time because if I get hungry, if I get angry, I'll do something which is stupid here.
Allow me to do this.
You'll get both hungry and angry because
Yes.
Mzee, usikasirike.
you're not at peace with your
I will use something which is stupid here because I'm
Usikasirike
Do whatever you think.
not supposed to stand with you here.
Ani madam, tafadhali kwa heshima zako, wacha tuangaliane na Mike. Tutafute Mike. Ili yeye atakuelezea vizuri hiyo nyumba ni ya nani na atakwambia kama ni kweli ni ya mzee ama ni ya nani.
Go look for my son.
Alafu tujue venye tunasuluhisha hii maneno.
Unaona? Ya kuliko vurugu ya hapa na pale, kwa sababu naona hii yenu itashuka saa hizi.
It'll be okay.
Yeah, tafutana na Mike tafadhali, si ndio?
I will be okay. Just do this because you are also accessible to the same Mike. Just look for him wherever you are. But meanwhile, the mzee, the father to Mike is supposed to know that with the documents that are produced to him, I am not there illegally. I'm there legally.
Let me tell you, my friend, you know, in this country, you can go and prepare documents and come with them with a lot of atmosphere, yeah? With your shoulders high, because everywhere in Kenya, you can go with your money and get any document you need. So what I will do, because I cannot stand here and talk with this con woman. Yeah, I know this is my properties. And to stand here to start arguing with you, it's a problem.
And that is why I never wanted to come into this dialogue, because I knew that it was to come to reach at this place. Whatever I know, I am there legally. I've paid my money. I followed the due process for me to acquire the piece of land. Actually, we were at agreement and a very peaceful agreement with the son, not knowing that he was selling his father's property. What's my problem? Or where did I go wrong? Buying the property or what?
I'm telling you, I'm giving you 12 hours.
I cannot vacate.
I'm giving you 12 hours.
That is my own property.
Go and look for Mike. Go and look for Mike.
Unaweza pigia Mike simu.
Even the court gives gives 3 months vacation notice.
Failure to that, you'll see things which you never seen in your life. I'm telling you, go and look Mike.
Unaweza pigia Mike simu tafadhali?
Let's wait and see. Let me call the same Mike.
Go and look for I cannot tolerate this.
Director, acha tutafute Mike.
I cannot tolerate this.